Nini kinazuia watu kufanikiwa na kushindwa kuweka nguvu zao mahali pamoja? Ni kujilinganisha na kushindana na wengine. Comparison and competition. Kujilinganisha na kushindana. Huwezi kuwa mtu mwenye focus kwenye maisha yako kama kila wakati unajilinganisha na wengine. Mtu mmoja alisema, wanaoshinda wanajikita kutafuta ushindi, wanaoshindwa wanajikita kuangalia wanaoshinda. Yaani wanaoshindwa kwenye maisha kazi yao ni kuangalia wanaoshinda. Wanaoshinda kazi yao ni kufuatilia namna gani washinde. Ndivyo maisha yalivyo. Wewe ukijiona unapenda sana kufuatilia maisha ya watu, unajua uko kwenye kundi la watu ambao wanashindwa. Kwa sababu kwenye dunia hii kuna watu wanaozalisha content. Vile vitu vinatokea kwenye habari, kwenye social media, mitandao ya kijamii. Kuna watu wanaozalisha kile, alafu kuna watu wanaoangalia na kusoma. Sasa ukijikuta wewe kazi yako ni kuangalia tu na kusoma, uko kwenye kundi la wanaoshindwa. Unanielewa au unielewi? Ndio ilivyo, ndio dunia ilivyo. Ndio maana hata kwenye mpira wa miguu wanaocheza ni wachache, washangiliaji wengi. Ukienda uwanja wa Taifa pale wanakaa watu 60,000. Wanaoingia uwanjani 10 na 20 na ngapi? 22. Unapochagua kitu kwenye maisha yako, moja kitu cha kuepuka sana ni kujilinganisha na watu wengine. Huwa naambia watoto wangu, hasa Joyce, sijawahi kumwambia wa kwanza darasani. Sio kwamba sitaki awe wa kwanza. Sitaki kumpa hiyo pressure. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza. Kwa mwanafunzi bora wa kitaifa, umefaulu sana, na wewe uwe kama babako. Ugomvi wangu na yeye ni mmoja tu. Kama ulipata hesabu 60 kwenye temu hii, temu ijayo nataka kuona umeongezeka. Kwa hata ukitoka 60 ukaenda 70 it's okay. Ijayo ongeza tena. Toka 70 nenda wapi? Shindana na wewe mwenyewe wa jana, usishindane na mtu mwingine. Una haja ya kuwa na pressure ya kushindana na watu. Be the best. Ukiwa bora kuliko wengine, utakuwa tu wa kwanza. Kwa hiyo usihangaike mbona fulani amekuwa wa kwanza, unamlinganisha. Na ndio watu tunawatesa kwenye maisha. Sasa fulani amefanya hiki na mimi nifanye. Fulani amefanya hiki. Achana na hiyo kitu. Shindana kuwa bora ulivyokuwa jana. Mwezi uliopita uliweka akiba 50,000. Usiangalie nani ameweka milioni 2 kwa mwezi. Mwezi huu weka 100,000. Mwezi ujao weka 150,000. Shindana na rekodi yako ya jana. Ndivyo ambavyo unapata kuwa bora kwenye unachokifanya. Kwa hiyo usishindane na watu kununua walivyo navyo, kwa sababu hujui wanapata hela wapi. Sasa amenunua gari na mimi nanunua. Wewe unajua amepata hela wapi? Anavaa vizuri na mimi nivae. Wewe unajua hela anapata wapi? Usishindane matumizi, wanasema. Shindana namna ya kupata nini? Hela. Kwa hiyo achana na kushindana, weka malengo yako, fuatilia malengo yako, yaweke pale. Fuatilia hayo malengo yako ulionayo. Weka focus hapo. Vitu kama vile uoni huko kwingine, jikite kwenye jambo lako ambalo unataka kulifanya. So, nini kinaondoa mtu kwenye focus? Maadui wanaomuondoa mtu kwenye focus. Kufanya na kuacha. Kufanya na kuacha. Kwa maneno mengine, kukosa mwendelezo. Kufanya na kuacha. Kufanya na kuacha. Kuna watu mko hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo mlianza mwaka huu vimeishia njiani. Kwenye maisha hauwi mtu mkuu kwa kuanzisha vitu vingi. Unakuwa mtu mkuu kwa kumaliza unavyovianzisha. Kwenye maisha hauheshimiki kwa sababu ulianza vitu vingi kuvifanya. Unaheshimika kwa sababu ulivimaliza vile ulivyovianzisha. Kwa moja kitu kinaondoa watu kwenye focus ni kufanya na kuacha. Hem, jaribu kutafakari wewe mwenyewe maisha yako. Tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi umeanzisha vitu vingapi ambavyo vimeisha njiani? Kizuri sana hicho, kizuri sana hicho. Lakini hajakimaliza. Kuna watu wana shida kumaliza, si mnafahamu hiyo? Na wengine mko hapa, mna shida kumaliza vitu. Chakula unapakua mwenyewe umalize. Kinabaki kwenye sahani. Kila kitu umalize.
Ulianzisha miradi inaishia njiani. Ukianzisha biashara inaishia njiani. Ukianza kufanya mazoezi unaishia njiani. Ukiweka akiba inaishia njiani. Kwenye mfungo tukifunga unaishia njiani. Hakuna kitu ambacho umewahi kukifikisha mwisho. Ukifanya hivyo inageuka inakuwa ni tabia. Unakuwa ni mtu ambaye huwezi kumaliza mambo. Na hakuna mtu wa namna hiyo ambaye anafika mbali kwenye maisha. Sasa ukiwa namna hiyo unaweza ukawa una fursa, una rasilimali, una kila kitu, lakini huwezi kufanikiwa. Kwa sababu hufanikiwi kwa kufanya jambo moja kubwa mara moja. Unafanikiwa kwa kufanya jambo hata kama ni kidogo kwa muda mrefu. Wale wanaofanya mazoezi wanaelewa kwamba huwezi eti kuimarisha afya yako siku moja kwa kukimbia kilomita 20 au kilomita 10. Alafu unakaa mpaka unasubiri tena miezi mitatu ndio unakimbia. Ni bora unakimbia kilomita 2 kila siku. Itakusaidia. Umeshakuona watu wa diet? Si wengine mpo ndani. Mimi mwaka huu kwenye swala la ulaji kwa kweli nataka kuwa makini sana. Alafu wana siku yao moja wanaitaga cheat day. Unafahamu hiyo siku? Yaani hiyo siku anaacha kuzingatia zile kanuni, anajifurahisha kidogo. Ndio anafanyaga hivyo, inaitwa hivyo kabisa cheat day. Leo it is cheat day. Tena wanaongea kwa madaa kweli. Umekwisha. Hamna kitu kama hicho. Consistency. Kama umeamua kufanya, amua kufanya. Sio siku alarm, mimi naamkaga saa 11. Alarm ikiita, Roho Bwana anakuongoza, si Roho Bwana, si nani? Unaenda unabonyeza, unatulia. Unasema nitarudia tena kesho, umekwisha. Consistency, kufanya kitu kwa mwendelezo. Kuna watu mtakuwa mmeanza kuweka akiba mwezi huu, usiache. Wao wanaambia watu ni bora uweke hata 10,000. Kama ulikuwa umesema nitaweka 100,000, ukashindwa kuweka 100,000, usishindwe kuweka hata kidogo, weka hata shilingi 2,000. Lakini wewe umefanya nini? Umefanya. Hautumii pesa zako kufanyia vitu vingine. Unaamua kila pesa nitakayopata nawekeza kwenye jambo hili, kwa sababu ndio eneo ambalo umelichagua kuelekeza nguvu zako. Kwa focus maana yake kuchagua jambo moja ambalo unaamua kulifanya kwenye maisha yako. Jambo la pili, tunapozungumza kufanya jambo moja au kufanya jambo moja kwa muda mrefu, focus maana yake nini? Ni kutovutiwa na kitu kingine chochote isipokuwa ulichokichagua. Kutovutiwa na kitu kingine chochote isipokuwa kile ulichokichagua kimoja. Kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe mtu wa namna hiyo. Hakuna mtu anayetaka vyote kwenye maisha akafika mbali. Lazima uchague kuacha vingine vyote, uchague kitu kimoja. Inawezekana unaweza kufanya vingi, lakini lazima uchague kimoja. Kila group upo, group la wachonga vitanda upo, group la kilimo upo na una shamba, group la Yanga upo, group la uza majeneza upo. Una mpango gani wewe mwenzetu? Watu ambao wameweka nguvu zao mahali pamoja, wameweka rasilimali zao mahali pamoja, hata kama wana rasilimali chache, lakini watapata matokeo makubwa kuliko watu wenye rasilimali nyingi lakini wanatapanya nguvu zao. Unapoweka nguvu zako mahali pamoja, inakupa speed.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.